Kila nafsi itaonja mauti ni kauli ambayo mkuu wa majeshi marehemu Jenerali Francis Omondi Ogolla aliyoamini, akienziwa kama mtu aliyekuwa na imani thabiti, mnyenyekevu, mtu aliyejali familia na kiongozi, ila kwa wengi walimtazama kama mtu aliyetabiri kifo chake.
Mahubiri yalivyoendelea kutolewa,
And he gave a speech during the Ash Wednesday service, talking about the human mortality, saying that he had realized that life has a meaning when you entrust it to God.
Viongozi wa kidini hawakuweza kujizuia kutafakari kuhusiana na hotuba ya hivi majuzi ya mkuu wa majeshi marehemu Jenerali Ogolla alipotafakari kuhusu maisha.
I have appreciated that life is finite, humans are mortal, and life is short.
Kanda ya video ikifichua zaidi imani thabiti ya Kikristo aliyokuwa nayo jenerali.
One verse that comes to memory every time I witness these motions, and some I witnessed even this week. John 11:25, where Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. He that believes in me, though he dies, yet shall he live."
Unyenyekevu na utulivu wake ulikuwa tunu adimu.
That General Francis Ogolla stood head and shoulders among the finest of exemplary public servants. Even in his death, he is giving us lessons and lectures on humility.
Take comfort in listening to his son talk about him. And when I saw Joel talk there, I said, this is a case of the general is dead. Long live the general. He has shown how simple his father was, and I know him because he's a personal friend.
Ombi la jenerali huyo la kuzikwa chini ya saa 72 ikiwashtua wengi.
I asked Mama and Joel, what was the nature of the conversation that led to General talking about his own death, surely? The courage of a man who was ready.
Jesus himself, how he was buried. He was wrapped in a sheet and put in a tomb. Right now, Mzee is wearing the uniform he donned for number one functions, but tomorrow we'll be wrapping him in the sheets. We'll extract him from the casket and lay him in the ground so that he can return to us dust as quickly as possible, just the way he wanted it.
Hata atakapozikwa nyumbani kwake hapo kesho huko Ng'ia, Alego Usonga, kaunti ya Siaya, maneno yake imani yanajirejelea.
One morning, you are with a healthy colleague. The next minute, he's ashes and gone forever. Now you see him, now you don't.
Safiri salama, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Omondi Ogolla, na Mola ailaze roho yake mahali pema palipo na wema. Sarafina Robi, DirayaMagwiji.